Waandishi wa habari, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Tumewaita na nitangulie kuwashukuru kwa ajili ya kuitika mwito wetu, kwa sababu taarifa yetu imekuwa ya muda mfupi. Baada ya kumaliza kazi ya jana ya kufanya tathmini, tukaona tukutane na nyinyi na kupitia kwenu muweze kutusaidia kuwajulisha wananchi kinachoendelea, na nia na makusudi ni kuhamasisha uandikishaji uweze kuendelea, hasa katika hizi siku tatu ambazo serikali TAMISEMI imetoa muda wa ziada. Ndugu waandishi wa habari, kama tujuavyo, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019 ni tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Uchaguzi huu unafanyika kwa kutekeleza masharti ya ibara za 145 na 146 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinazungumzia ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwa wananchi. Na vifungu hivi viwili ukivisoma na kuvitafakari vinazungumzia juu ya serikali za mitaa kuimarisha demokrasia na kuitumia demokrasia hiyo kuharakisha maendeleo katika sehemu zao wananchi na katika nchi kwa ujumla. Kimsingi katiba yetu inatoa tafsiri kwamba demokrasia ni kichocheo cha maendeleo. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hausimamiwi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, unasimamiwa na TAMISEMI. Na kwa muundo wa serikali ya awamu ya tano, TAMISEMI imewekwa chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waziri anayehusika na wizara hiyo ni Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hiyo TAMISEMI imetoa utaratibu wa jinsi ya kufanya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ikiwemo ratiba ya kujiandikisha katika daftari la serikali za mitaa ambalo ndio hilo litakalotumika kwa ajili ya wananchi kuchagua viongozi wao. Ratiba ya awali ya uandikishaji ilikuwa ianze tarehe 8 mwezi wa 10 na ikome tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini kama tulivyosikia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, imeongezwa muda wa siku tatu tena, tarehe 15, 16 na 17. Kwa hiyo uandikishaji utaendelea hadi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. ACT Wazalendo kama mdau muhimu katika uchaguzi huu, chama cha siasa, tuliweka utaratibu mahususi wa kuweza kujiandaa, lakini pia kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla ili waweze kushiriki katika uchaguzi huo. Na tulizingatia baada ya kutoka kalenda hiyo tarehe 14 kwamba ndio siku ya mwisho, kwa hiyo tulijipanga mapema. Taratibu zetu kimsingi zilianza mwezi Machi kuhamasisha, na tulikuwa na utaratibu wa vikao vya ndani, mkizingatia kwamba mikutano ya hadhara ilizuiwa, vikao vya ndani kutana na wananchi na wanachama wetu, na wao kwa sababu wako miongoni mwa wananchi basi waweze kusambaa ujumbe. Lakini hatua hii ilikumbana na kikwazo cha jeshi la polisi kuzuia hata vikao vya ndani. Wengine wenu mtakuwa ni mashahidi hapa, mikutano yetu ya ndani tulikodisha kumbi, ikawa tunavamiwa na polisi na kutawanywa. Kwa hiyo zoezi hilo kimsingi lilishindikana. Then tuliamua utaratibu wa pili mbadala ambao ilikuwa ni kutumia vipeperushi kuvisambaza, lakini kuangalia uwezekano wa vyombo vya habari hata hasa redio za kijamii zilizoko kwenye mawilayani ambazo zinaweza kufikisha ujumbe kwa wananchi. Na tumefanya hivyo. Ziko baadhi ya redio ambazo tumezitumia kama Redio Kwizera ya Karagwe, Redio Mashujaa FM ya Kilwa, Redio Newala ya Newala, Redio Pamoja FM ya Katavi pamoja na EFM Dar es Salaam. Hizi redio zimetusaidia kupeleka ujumbe kwa wananchi ambao ulisambazwa na chama cha ACT Wazalendo. Lakini kama tulivyosikia wote, tarehe 12 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa tathmini ya awali ya uandikishwaji na ikasema hali ya uandikishwaji ni mbaya. Ilionyesha kwamba mikoa ilikuwa imefanya vizuri ambayo ilikuwa imeandisha kati ya asilimia 35 mpaka 54 ya lengo ilikuwa ni Tanga, Mbeya, Songwe na Iringa. Lakini ilionyesha pia mikoa iliyokuwa imefanya vibaya katika uandikishaji kati ya asilimia 8 mpaka 13 ni Kilimanjaro, Arusha na Dar es Salaam. Tathmini ya nchi nzima kwa ujumla, Dar es Salaam ndio ilikuwa inadorora kabisa, ilikuwa asilimia 8. Jambo ambalo lilimfanya rais wa nchi Mheshimiwa Pombe Magufuli kutoa tishio Kwa viongozi wa serikali ambao maeneo yao yataonekana yafanye vizuri kuwachukulia hatua. Sasa sisi katika hatua zote tulizochukua kama nilivyoeleza, tulijielekeza pia kufanya tathmini kwa kuwasiliana na viongozi wetu mikoani, lakini kwa Dar es Salaam tuliamua kuzunguka kila siku ya uandikishaji kuangalia mwitikio wa wananchi mpaka tarehe 14 ambayo jana ilikuwa ni siku ya mwisho. Kabla ya kuongoza hizi siku tatu nilizosema, hali ya mwitikio ilikuwa bado ni mbaya sana. Wananchi yani hata ukizungumza nao wanaonekana hawaelewi hili zoezi. Sasa tulijaribu kutafuta kwa nini, na katika zunguka yetu mpaka jana kama saa 10:30 hivi jioni tulipokuwa tunahitimisha mzunguko wetu katika hii awamu ya mwanzo, katika Dar es Salaam nzima tuligundua kituo kimoja tu ambacho kilikuwa kimewaandikisha wapiga kura zaidi ya 2000. Kituo kimoja. Lakini vituo vingi vilikuwa havijaweza kujaza hata daftari moja. Kitabu kimoja. Kile kitabu kimoja kinabeba wapiga kura 550. Vituo vingi tulivyozungukia jana mpaka hiyo jioni vilikuwa havijajaza kitabu hata kimoja. Kituo kimoja tu ndio kimkuta kilishajaza vitabu hivyo, yani mfika watu kama zaidi ya 2000. Kwa hiyo ikaonyesha bado ni tatizo. Kwa hiyo jana kama tungekuwa tumefunga kujiandikisha, ni kwamba wananchi wengi wasingeshiriki uchaguzi. Na hiyo sura iko mikoani pia. Sasa tulijaribu kuwahoji wananchi, kila tunazunguka tunawahoji, na tulifanya pamoja na kuwasiliana na wenzetu mikoani. Dar es Salaam tulienda sisi wenyewe. Tumeenda feri, tumeenda posta, vituo vya daradara, kituo cha mabasi ya mikoani Ubungo, kituo cha treni, kuuliza wananchi kulikoni. Sasa sababu walizotupa ni hizi zifuatazo. Kwa nini hawana morali wa kujiandikisha? Mosi, hamahama ya viongozi wa upinzani kwenda CCM kwa kile kinachoitwa kuunga mkono juhudi za rais pamoja na nyumbani kumenoga. Sasa wananchi wanasema tumechoka na CCM. Tunachagua pinzani, tunataka mabadiliko, tuletee mabadiliko. Wale tunaopa jukumu la kuleta mabadiliko wanasema nyumbani kumenoga. Sasa tunaenda kuchagua nini? Si yale yale. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuchagua, kwa sababu ndani ya CCM hawaoni mabadiliko, wameshaichoka, wanadhani upande wa pili ungefanya nao unaonekana ukishachaguliwa na yale yale. Kwa hiyo ni sababu ya mwanzo ambayo wananchi wengi walikuwa wametuambia. Pili ni hamasa ndogo ya kisiasa kutokana na kuzuia shughuli za kisiasa kutokana na amri ya Rais John Pombe Magufuli. Anasema hamasa inatoka wapi? Tulizoea hoja, watu wanakaa vijiweni, mikutano inafanyika. Sasa hivi kimya. Sasa tunaenda kuchagua, yani wananchi wamelala, yani yule mwamko wa kisasa umepotea kabisa. Wanasema hii ni uvunjaji wa katiba na sheria. Lakini hata namna ya kwenda mahakamani kuzipinga imekuwa ni tatizo. Muona Fatuma Kamuru anatoa sheria, anapeleka kesi mahakamani, anafungiwa uwakili na kesi inatupwa. Sasa wanasema sasa yani tunafanya nini? Kwa hiyo afadhali tukae tu tungoje liwalo na liwe. Sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kuminywa kwa demokrasia. Na hasa wameliangalia katika taswira hii kwamba vyama kimsingi, agizo la rais ni kwamba vyama vyote zisifanye siasa mpaka uchaguzi wa 2020. Lakini umeona CCM ikifanya hadharani, wanafanya maandamano, wanakwenda kwenye stadium kabisa, uwanja wa mpira, wanaingia mle, wanafanya vitu vyao, wengine wanazuia. Sasa wanasema sasa kama ni basi waendelee wao wakacheza ngojera zao. Hawaoni demokrasia imeshabinywa, yani upinzani kama umeuawa tayari. Tunazungumza serikali ya vyama vingi vya siasa, lakini hakuna vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo wanasema tunaenda kufanya nini? Hawana chaguo. Lakini namba 4 wamesema kauli za viongozi wa serikali zimewaletea ukakasi. Iko kauli mbiu inayotumika sana sasa hivi, Dar es Salaam ya kijani, Morogoro ya kijani, Tanga ya kijani. Wananchi wametafsiri kwamba hiyo inaashiria kutangazwa kwa wagombea CCM hata kabla uchaguzi haujaanza. Sasa tunaenda kufanya nini kama tayari watu wameshajitangazia ushindi? Sababu ya nne ni kubadilisha kwa kalenda ya uteuzi wa wagombea. Wananchi wengi wanasema walikuwa wanahamasika kwenda kujiandikisha kupigia kura wanapoona wagombea, kagombea Bashange, kagombea Ali, kagombea Hussein. Mtu anasema kama kagombea Hussein mimi najiandikisha, nataka Ali ili Hussein asije, simtaki. Sasa hivi imeweka kalenda ya uteuzi mwisho, baada ya watu wamejiandikisha mchakato, yani mwishoni. Sasa wananchi wanasema tunaenda kumchagua nani? Hawajua kumchagua. Kwa hiyo wanasema hiyo pia imeondoa morali kwamba wanawezekana wakaja wale wale Sio wataka mwishoni, mimi nishajipoteza muda kujiandikisha, senda kuchagua, afadhali nisijiandikishe. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu ya tano. Sababu ya sita, hali ngumu ya kiuchumi. Wanasema tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, hali ya uchumi imekuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo wananchi wanaona kwenda kujiandikisha, wanaona nikopoteza muda wa kujitafutia kipato. Sasa wamesema ya nini? Hali imeshakuwa ni ngumu, kila tunachojaribu hakiwezekani. Sasa ya nini? Na katika hilo jana, kama mtakumbuka, Makonda mkuu wa mkoa alitangaza maduka yasifunguliwe na shughuli za biashara mpaka baada ya saa 5. Sasa tulikutana na wafanyabiashara. Wakasema tena tumeudhika leo kuliko siku zote. Wametufungia biashara zetu. Sisi ndio njia yetu ya kujipatia kipato. Lakini TRA inatudai, serikali inatudai kodi. Kodi haizingatii hizo amri za funga biashara leo, kuna kitu funga biashara leo napita Magufuli, haizingatii. Kodi yangu iko pale pale, ikipita miezi mitatu wanataka kodi. Sasa ninapofunga biashara mnaniambia niende kupiga kura, basi mimi nimeamua basi hasara na iwe hasara. Sipigi kura ni hasara, na siuzi ni biashara ni hasara, wamelala nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunasema saa 6 ndio tumetoka nyumbani sasa tu kujiandikisha. Limewauzi sana hilo jambo. Na pia tulipokuwa tunazungumza hata waandikishaji ambao wengine wao ni watumishi wa serikali wamelalamika pia katika hilo kwamba kuingia kwenye chama cha siasa, kuchagua ni haki yangu ya katiba, ni ya hiari, silazimishwi. Lakini wafanyakazi tumetishiwa, wanavyotuambia wametishiwa, wamepewa amri, asiyejiandikisha atachukuliwa hatua za kinidhamu. Sasa wanasema kwa nini? Kwa hiyo wengine tunaenda kwa mashinikizo ya kutishia, basi tunajiandikisha kutimiza wajibu, hatutapiga kura. Kwa hiyo haisaidii kitu chochote. Sasa haya mambo unayafikiria, unaona yaani Magufuli mwenyewe alisema wananchi si wajinga. Unaona Watanzania wamenyamaza, lakini wanaelewa mambo mengine, wanaona no, sio haki zao wanazijua, ila pa kusemea ndio wamezimwa midomo. Sababu ya saba wamesema ni kutokuwepo kwa elimu ya uraia. Kama mjuavyo, vyama vya siasa ndio vilikuwa vinafanya kazi kubwa hii. Katika uchaguzi huu walitangaza watu wanaotaka kufanya elimu ya uraia waombe kibali TAMISEMI, taasisi hizi asasi za kiraia. Lakini sisi ni mashahidi. Hivi taasisi gani mmeona ikitembea ikipita kuhamasisha wananchi? Na hili mtaliona pia hata kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika uboreshaji wa daftari. Wametangaza hivyo hivyo. Taasisi zimejiorodhesha. Utashangaa taasisi zilizopewa kufanya kibali sio zile zenye nguvu. Uioni TEMCO, uioni Human Rights Center, uwaoni hao. Unaona vitaasisi visivyojulikana ambavyo havina kipato, havina uwezo, ambao walivipa kupitisha wajibu tu, lakini haviwezi hata kuchapa karatasi ya kutembeza mtaani kipeperushi. Kwa hiyo hamasa iliyokuwa inapatikana kutokana na elimu ya uraia haipo. Kwa hiyo watu hawajui kinachoendelea. Sababu ya nane ambayo inafuatana na hii inasema ni mkanganyiko uliojitokeza. Kuna mkanganyiko. Uandikishaji katika daftari wa wapiga kura wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji umewekwa kwenye ratiba ambayo nchini Tume ya Taifa inaboresha daftari la wapiga kura. Sasa watu wengi walikuwa wanasema, mimi siendi, mbona kitambulisho changu ninacho, naenda kufanya nini? Mimi sikubadilisha makazi, hakijaribika, kwa hiyo siendi, na mimi siku ya kupiga kura. Yaani imekuwa ni ngumu kutenganisha kati ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI na uchaguzi wa wabunge na ambao unasimamiwa na daftari la kudumu. Kwa nasema wanadhani uandikishwaji unaofanyika ni ule ule uliotangazwa na tume. Tume ilifanya hamasa kubwa na inaendelea kufanya. Kwa hiyo wananchi wanadhani ni daftari ile la kudumu. Sasa haya mambo yamefanya kuwe na mdororo mkubwa, yani kuna mkanganyiko kwenye jamii, uchumi mbaya, hakuna hamasa, shughuli za kisiasa zimesitishwa, alafu kuna matishio na ulazimishwaji ambao watu wanaona ni kero, basi wameamua watu kukaa nyumbani. Nimewambia jana tumezunguka mpaka jana tumepata kituo kimoja kilichokuwa kimeanzisha zaidi ya 2000. Yaani wameshajaza vitabu vitatu wanaenda cha 4. Vituo vingine vyote vilikuwa na kitabu cha mwanzo. Tukawauliza inakuwaje, wanasema labda hii siku tatu zilizoongezeka watajiongeza. Lakini tumekaa kwenye kituo, unakaa nusu saa anatokea mmoja. Unakaa saa nzima mpaka watu wanalala usingizi. Tumekuta kituo kimoja sitaki kutaja, waandikishaji wameondoka. Yaani vituo vitatu mmekuwa sehemu moja. Sasa wanakaa kutwa nzima, wale waandikishaji wawili wameondoka, wamemwachia mmoja, maana anaingia mmoja mmoja, basi yule ndiye anaandika umekuja hii. Wengine wanaona anatoa, wameandika, wamepata vitabu vyao na mawakala wamekwenda kushughulika na mambo yao, kwa sababu sasa wanasema hizi siku tatu, wanasema tunashukuru watatuongezea kipato, lakini sasa tunakaa kufanya nini? It's wastage. Kwa hiyo hali ya uandikishaji ndio sura yake huku nchi nzima. Tuna mawasiliano na viongozi. Ya kwanza ni mawakala Wa vyama katika baadhi ya vituo kutopewa ushirikiano na waandikishaji. Unaingia kwenye kituo, waandikishaji wanamwambia wakala, kaa kule, usinisogelee hapo. Na wakala akitaka kujua wameanzia wapi leo na wameishia wapi, mwandikishaji hataki kumwambia. Anasema kazi yako ni kutambua watu wanaokuja kama ni wa mtaa au basi. Kwa hiyo huwezi kujua kinachoendelea. Sasa haya tumekutana nayo baadhi sehemu nyingine, tumeita wasimamizi wa kata wakawa wanakuja wanasaidia kutoa ufumbuzi kwamba wakala hivi ukimwambia leo tumeishia 48 ni tatizo gani? Sasa waandikishaji wengine walikwenda mbali zaidi kuwanyang'anya mawakala kalamu na karatasi wasiandike chochote. Sasa huwezi jua kinachoendelea. Ile ni dosari tumeiona kwenye baadhi ya vituo. Lakini jambo lingine, wakishafanya hivyo waandikishaji wana tabia nyingine ya pili, kuruka karatasi au kuacha nafasi. Wanaandika moja mbili, kwa sababu hakuna wakala anayesogea hapa, wanaruka mistari mitatu wanaendelea chini, wanaruka mistari minne wanaendelea chini, alafu jioni wanafunga daftari wanaondoka. Kwa hiyo hata akikwambia tumeishia 100, kuna nafasi kama 15 20 zimebaki. Sasa tumetafuta nini? Kumbe kuna utaratibu unaofanyika. Wasimamizi wa uchaguzi wanawasiliana na waandikishaji baada ya saa za kazi, vituo kufungwa. Kwa hiyo hizi gap zinazobaki wanajaza majina yao ya wanaoletewa. Wakishajaza asubuhi, mnaanzia mlipoishia, lakini gap zile zimeshajaza kwa sababu mkulichungulia hivi. Na tumeshuhudia sehemu moja. Yaani wanafanya vitu vyao, unamkamata mtu Hamadi inakuwa ni tatizo. Basi tutarekebisha na nini. Kwa hiyo kuna tatizo hilo lingine ambalo watu baadaye akifika kituo anasema kama utaratibu ndio huu maana yake nini? Tatizo ndio sasa tuliyoiona, kuna hiyo ndio extreme kabisa. Kuna kituo kimoja tumekwenda, nimewambia hawajajaza kitabu hata kimoja. Mwandikishaji kaandika kitabu, akaondoka, akafunga hesabu. Anawapa namba, tumeishia namba 300, kaondoka. Asubuhi amekuja na kitabu kipya. Kile kingine alivyouliza akasema nimekisahau nyumbani. Sasa logic ya kawaida, kama umekisahau nyumbani, hiki kipya umekitoa wapi unachokuja kuanza leo? Kwa hiyo ni kwamba kaandika labda 150, kile kinaendelea kujazwa kule, yeye anakuja anaanza kipya anaendelea. Tulipata shida kidogo, ikabidi tutafute simu ya msimamizi tukamuita.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.